Zindaba, Zakaria amefika.
Njoo uone hili balaa Zakaria, ni kuhusu shemeji yako. Mwambie arudi nyumbani mara moja kabla ya walinzi kufanya kazi yao. Tunachokipambania hapa ni kwamba huyu mwanamke anataka kuvunja heshima ya Imrani na ndicho anachokifanya.
Hana, Mungu amekubali sadaka yako na pia shamkubali Mariamu.
Amemkubali.
Mwenyezi Mungu ameniambia atamlinda kutokana na shari zote za mashetani. Kwa sasa inabidi umlee huyu mtoto mpaka awe mkubwa ili aje kuihudumia hekalu.
Anavyotaka Mungu. Nilijua kuwa atakubali.
Mariamu, Mariamu wewe, kumbe uko huku unaangalia nini?
Tunaangalia mlimani.
Mlima?
Mama yangu aliwahi kuniambia kwamba Jerusalem uko nyuma ya ule mlima. Hivi nafikiri Mungu atanikubalia kwenda kule?
Nilipokuwa mdogo nilimwona mtu mmoja kwenye ndoto. Nikamuuliza, wewe ni nani? Akatazama chini akasema, nimekwambia kaa kimya. Nikamuuliza, mheshimiwa, nimekosea nini? Akasema hapana, lakini umeuliza swali zuri linaloendana na umri wako wa kitoto, na ili uingie peponi wakati mwingine uwe na tabia kama za kitoto.
Ulimkariri huyo mtu kwenye ndoto? Unajua alikuwa nani babu? Au
Ndiyo, aliniambia kuwa yeye ni Masihi.
Masihi? Kwa kweli hata mimi natamani kumuona pia.
Habari za sasa hivi jamani.
Karibu sana mwanangu kipenzi.
Mwanangu, siko tayari kukaa mbali na wewe japo kwa sekunde moja. Leo ulikuwa wapi?
Alikuwa kwenye mlima Febati.
Natamani hata wewe ungekuwepo mama. Haujui ni kiasi gani ni pazuri huko mama. Mbali na hayo, tumesoma maandiko kutoka kwenye kitabu kitakatifu. Ilikuwa nzuri sana.
Binti yako ni mwerevu sana Ana. Kahifadhi maneno yote ya sala na maandiko yote ya kitabu, kawashinda mpaka baadhi ya makuhani walioko hekaluni.
Tazama hii mwanangu, nimekutengenezea. Uivae, utatumia kwenye sala zako.
Asante mama.
Hicho ndicho nilichokuwa nacho jamani, nihurumieni.
Kwani huko nje hana vitu vingine huyu?
Hicho ndio kila kitu alichokuwa nacho mheshimiwa.
Tafadhali nipe nafasi nyingine jamani, naombeni.
Usijisumbue bure dada, hutapata kitu hapa.
Nafasi nyingine huwezi kupata, hata muda kupoteza. Enyi watu, huyu mwanamke tunamdai hela yetu kwa muda mrefu na wala hana mpango kabisa wa kulipa. Hilo deni na riba yake atavilipa mpaka mbinguni.
Kwa nini unaendelea kukopa ya kuwa huwezi kulipa? Unafanya mambo ya kijinga.
Riba yao wanaodai ni kubwa. Kwa nini wanachukua kila tulichonacho kwa ajili ya kulipa deni?
Ulipatiwa ajira hayo kabla ya kukopa kwangu. Nadhani unazijua sheria. Nashangaa jinsi ndo unavyounga mkono Zakaria, inakuwaje sasa?
Acha kuzungumza kuhusu Zakaria. Kwanza naendelea hapa yamhusu Zakaria hapa kidogo, na leo hii nataka nizungumze ukweli kuhusu nini ili hasira zangu zikome. Ninyi makuhani ndio matapeli hasa wa mji huu, na kila mtu anajua, lakini baadaye mnazunguka mnakuja kutuhubiria sisi mambo ya dini.
Utakuja kulaaniwa na Mungu wa dini hii kutokana na maneno yako.
Eti Mungu wa dini hii? Masihi anakuja kutulipizia kisasi kutokana na yote haya mnayotufanyia.
Haya ni makosa, haya ni makosa mwanamke kuinulia sauti katika eneo hili.
Sasa kwa nini unaogopa sisi kuinua sauti zetu?
Haya, chukua hizi hela katika madeni yako yote.
Mi sina shida na hiyo hela. Hiyo hela imetoka mfukoni mwako. Mi sina kwa kuiweka hiyo hela.
Leo nasema mimi, chukueni mbuzi tuondoke.
Msichukulie mbuzi wangu jamani, ndicho kitu nilichobaki nacho katika haya maisha ya hii dunia jamani. Msimchukulie mbuzi wangu. Fanya kitu Zakaria, tafadhali. Mbuzi wangu anaondoka hivyo.
Bora umekuja Zakaria, uje ujionee namna gani hao watu wananyanyasa wanawake maskini. Hii jambo halikubaliki kabisa.
Nini kinaendelea hapa?
Usilete mambo yako hapa Zakaria. Wewe maneno yako yanasababisha hawa watu wanashindwa kuheshimu viongozi wao na hatimaye kuvunja sheria. Kwa nini usije kufanya maombi yako?
Kwa nini unafanya upuuzi kwa kuwasumbua watu? Nuhu, unafanya nini hapa karibu na watu wasiokuwa na utu?
Hekalu liliniamrisha nini kuja hapa kwa sababu hii?
Bila shaka ni makuhani, watu wanaokutumaini wewe. Rudisha akili zako, saidia hawa watu maskini badala ya kuyafanya maisha yao kuwa magumu zaidi upande wao.
Zakaria, ni lazima tutumie sheria na sheria lazima ziwe za dini, si unajua?
Sisi tunatumia sheria, sio kama tunafahamia kama nadhani.
Amebadilika. Kila mtu amebadilika katika miaka michache iliyopita.
Samahani sana kwa usumbufu.
Bila samahani Wahabu, nilikuwa hapa kwa muda mrefu kidogo.
Hebu niambie Nuhu, ina maana hujajua ni upande gani kuhusu jambo hili? Usiniambie, naweza kuona mwelekeo katika macho yako.
Nilimwona Zakaria leo, alikuwa akimlinda mwanamke maskini. Kiukweli nilipata hisia ngeni kuhusu yule mtoto Mariamu.
Hiyo unamaanisha unamwogopa sana yule mzee na huyo binti mdogo, au sio?
Ni kwamba ninachokiogopa mimi ni vita hivi vinavyoendelea hapa katika hekalu la Suleiman. Ni vita kama vya Mungu na Shetani. Ni lazima na upande wa haki, na sijui nifanye nini ili niweze kupata huo upande wa haki.
Sawa, chagua mwenyewe.
Ni ngumu sana kwangu, lakini kwa msaada wa Mungu niko tayari kutatua hili tatizo kabisa. Lazima unisaidie. Hii hali kwa kweli inanitesa.
No, usije ukasahau kwamba mimi ni kaka yako wa kuzaliwa na umenijua mimi kwa miaka mingi sana. Ngoja nikuulize swali, katika miaka yote hiyo umeishi na mimi, ulishawahi kunisikia mimi nazungumza uongo?
Hapana. Kwa nini unauliza? Na siku zote hizo mimi ni mfuasi wa Zakaria. Je, unanishauri mimi niachane naye?
Kwa sababu nakujali.
Na yeye ananijali na pia sio mwongo.
Hivi auoni kama anakupenda kwa sababu anataka kukutumia katika mambo yake ili aweze kukamilisha? Unajua sababu za mimi kukujali wewe ni kwa sababu sitaki mtu asiyekuwa na hatia kama wewe kudondokia katika mikono ya mtu ambaye sio mkweli na mzushi kama Zakaria.
Sielewi.
Lazima uniamini. Fikiria maisha ya leo, sio ya kesho, au vipi? Utagundua kitu katika maisha yako kama nilicho nacho.
Hiki kitu hakiwezekani. Hakuna mwanamke anaweza kuhudumu kwenye hekalu. Hakuna mwanamke anaruhusiwa katika eneo hili takatifu. Hakuna msichana aliyewahi kuruhusiwa katika hekalu hili tangu lilipojengwa.